Karibu sana katika mafundisho hii. Mtazamaji, nafundisha kuhusu ubatizo. Kwa nini maandiko yanasema tubatizwe? Ni kwa sababu ubatizo ni kufa na Kristo na kufufuka na Kristo. Kwa sababu Yesu alikufa msalabani, akazikwa, akaenda kaburini, akafufuka siku ya tatu. Siku ya tatu akafufuka asubuhi kutoka kwa kaburi, kwa sababu Yesu hayuko kwa kaburini sasa. Yesu yuko katika kiti cha ufalme wa Mungu kule mbinguni, na tunamngoja arudi. Kwa hivyo ubatizo, wakati tunapobatizwa kwa maji mengi, tunabatizwa kwa sababu Yesu alienda kaburini na akafufuka. Kwa hivyo tunabatizwa ni mfano ya kifo ya Yesu, kwamba Yesu alizikwa na akafufuka tena kutoka kwa wafu. Kwa hivyo wakati tunapobatizwa katika ubatizo ya maji mengi, ni kaburi, tunakufa na Kristo na tunafufuka pamoja naye, na tunafufuka, tunaingia katika upya ya uzima, kwa sababu mtu akiamini Yesu unabatizwa. Yesu akasema atakayeamini muwabatize. Kwa hivyo inatakikana ya kwamba watu wakiamini anapelekwa kwa mtoni, kwa maji mengi, na wakati umeingia katika maji mengi unafufuka katika ile kaburi kama vile Yesu alifufuka. Kwa hivyo ubatizo ni kwamba ni lazima kila Mkristo aingie katika ile ubatizo tena, kwa sababu Kristo ikiwa alikufa na akafufuka, nami na wewe ni lazima mtu yeyote akufe na kufufuka kama vile Kristo alivyofufuka. Ndivyo akasema muwabatize wote atakayeamini. Kwa hivyo wakati wanafunzi walipokuwa wakienda, wakati Kristo ameacha mitume na wanafunzi wake, wakahubiri kanisa la kwanza, wakaanza kuhubiri wakibatiza. Maandiko yanasema walibatiza katika jina la Yesu. Kwa nini napatizwa kwa jina la Yesu? Ama ni kwa nini mitume walibatiza kwa jina la Yesu? Ni kwa sababu Yesu ndiye alikufa msalabani na akafufuka. Kwa hivyo watu wote inatakiwa mubatizwe katika jina la Yesu Kristo, kufa na Kristo na kufufuka na Kristo. Katika Warumi 6 mstari wa kwanza mpaka 11, Paulo ananena neno hili ya kwamba tutende dhambi kwa sababu neema ni nyingi. Akasema hapana, hatutatenda dhambi tena kwa sababu tulibatizwa kwa ubatizo wa Yesu, tulibatizwa kwa jina la Yesu. Kwa hivyo ile hatutatenda dhambi tena kwa sababu kuna neema nyingi. Anasema sisi tuliopatisiwa Yesu Kristo, tulipatisiwa katika mauti ya Yesu. Yaani tulipatizwa katika mauti ya Yesu. Warumi 6 mstari wa kwanza 11, ukisoma kuanzia 1, tulipatizwa katika mauti ya Yesu. Yaani tulipatizwa, tulikufa pamoja naye na tukafufuka pamoja na Kristo. Kwa hivyo ubatizo, unapotazama ubatizo, ubatizo ni kwamba ni kifo cha Yesu Kristo tunabatizwa naye, alafu tunafufuka tena kama vile Kristo alivyofufuka katika wafu. Na sisi tunafufuka katika ile ubatizo na tunaingia kwa upya ya uzima. Yaani tumeacha dhambi na tumeokoka. Sasa sisi si wenye dhambi tena baada ya kutoka kwenye ile maji. Sisi hatutendi dhambi tena kwa sababu tumefufuka pamoja na Kristo katika upya ya uzima. Yaani tuna uzima nyingine ambaye ni mpya katika Kristo Yesu. Hiyo ndio maana ya wokovu. Na ndio unaona wakati mitume, wakati wa Pentecostal walianza kuhubiri, akahubiria watu, akahubiri katika mkutano, Petro akasimama na kusema ya kwamba Yesu alikuwa pamoja nanyi na akakufa hapa.
Na nyinyi mnajua alifufuka, siku ya tatu alifufuka. Wayahudi waliposikia hayo na wengine wakachoma, hiyo neno ikachoma mioyo yao, wakauliza, basi tutendaje ndugu zangu? Petro akamwambia, tubuni dhambi zenu mkabatizwe katika jina la Yesu. Walibatiza watu 3,000 kwa sababu ilibidi wakufe pamoja na Kristo ndio dhambi yao iweze kusamehewa. Lakini walibatiza katika jina la Yesu Kristo. Hawakubatiza kwa majina matatu. Hawakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hawakubatiza kwa majina matatu, walibatiza kwa jina la Yesu. Kwa nini walibatiza kwa jina la Yesu? Mtazamaji, kwa nini hawakubatiza kwa majina matatu? Jina la Baba, jina la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu alipoingia alifunua na kuwaingia kwamba wanabatizwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu Yesu ndio alitufia sisi, aliifia dhambi na ndio alikufa ili na sisi wote tutakapoamini na sisi tunakufa pamoja naye. Yaani tunakufa kwa maji. Ile kuingia kwa maji ni kaburi na kufufuka. Kwa hivyo unapotazama maandiko katika Matendo ya Mitume 2:37, unaposoma vile walivyochomwa, wakachomwa mioyo zao na wakasema tutendaje? 38 wakaambiwa tubuni kwa sababu ili mupatizwe katika ile jina la Yesu mupate ondoleo la dhambi. Kwa hivyo watu wanaondolewa ondoleo la dhambi wakati wameokoka, wameamini Yesu, alafu wanapelekwa kwa ile maji, wanabatizwa kwa sababu ya ile kifo cha Kristo Yesu. Yaani ameamini na anapitia ile kifo mali Yesu alipitia, ili kusudi, ili ashiriki katika ile ufufuo wa Yesu. Kwa sababu sasa wakati Kristo alivyokufa na kufufuka, nawe lazima ufe na hata ufufuke tena, na unafufuka kwa upya ya uzima. Na ndio hapo katika mstari wa kwanza na ya pili katika Warumi ya kwamba hatutatenda dhambi tena kwa sababu sisi tulibatizwa katika ubatizo wa Yesu, yani ile kifo cha Yesu. Sasa unaona ya kwamba ikiwa tulibatizwa katika mauti yake, tulibatizwa katika mauti yake kwa sababu tunaifia dhambi kama vile Kristo naye aliifia dhambi, yani alikufa kwa sababu ya dhambi. Na sisi hivyo hivyo kwa kubatizwa, kwa kuchovya tuingie kwa ile maji na kutoka ndani ya maji, ndivyo tunatoka katika ile kaburi. Unaposoma Marko 16:16 inasema nini? Yeye anasema atakayeamini na kubatizwa ana uzima wa milele, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Hiyo ni Yesu alisema kwamba yeyote atakayeamini na kubatizwa ana uzima wa milele. Kwa hivyo ina maana ya kwamba ukiamini unabatizwa, na hiyo ubatizo ni kwa jina la Yesu Kristo, si kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hapana, ni kwa jina la Yesu Kristo. Atakayeamini na kubatizwa ataokoka. Marko 16:16. Akaendelea hapo 16, 16, 17. Ishara hizi inafuatana na wao waaminio ambayo wanamwamini Kristo, na ndio ishara hizo zinafuatana na wao ambayo wamemwamini na kubatizwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ukirudi katika Warumi 6 hapo 1, 8, 7, unakuta ya kwamba tunafufuka katika ile upya ya uzima. Yaani Yesu aliifia dhambi na sisi hatutatenda dhambi tena kwa sababu tuliifia dhambi.
Hapo Matendo ya Mitume, ukisoma Matendo ya Mitume 16:1 hapo 7. Paulo alikuta wanafunzi ambaye ilikuwa ni ya Yohana, akawauliza, wakati mlipoamini mlipokea Roho Mtakatifu? Wakajibu, hata kusikia kuna Roho Mtakatifu hatukusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu. Akawauliza, mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakajibu, Paulo akamwambia, tulibatizwa kwa ubatizo ile ya Yohana. Paulo akajibu akasema nini? Ile Yohana alikuwa anaita watu kwa sababu ya toba, ili kwa sababu ya kutubu dhambi. Akaambia kuna mwingine ambaye anakuja ambaye atakayobatiza kwa roho na moto. Anakuja kubatiza kwa roho ambaye ni Roho Mtakatifu. Alikuwa anaongea juu ya Roho Mtakatifu ambaye ni Yesu Kristo. Baada ya Yesu Kristo kwenda na Roho naye akaja. So Yesu alikuja kubatiza kwa Roho namna gani? Kwa sababu Yesu alipotoka duniani akawaambia kwamba msitoke Jerusalem mpaka ile Roho itakapokuja. Na atakapokuja Roho Mtakatifu, muanzie Jerusalem, Samaria na Judea na hata ulimwengu mzima, mkihubiri Injili ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hivyo unapotazama katika neno hilo ambaye Paulo anawaambia kwamba nyinyi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Matendo ya Mitume 19, chapter 19 verse 1 to 7. Na nyinyi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Akasema ya kwamba ni ile ubatizo tulipata ni ile ya Yohana. Kwa hivyo kuna utofauti na ubatizo wa Yesu, kufa kwa Yesu na ile ya Yohana. Yohana alikuwa anaambia watu njooni mtubu dhambi zenu nyinyi wenye dhambi. Lakini hii nyingine ya saa hii ni kwamba watu wakufa, yani unakufa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja naye. Na hii ndiyo neno ambaye tunajifunza leo kuhusu ubatizo na kufufuka kwa Yesu Kristo. Hii ndiyo maandiko ambaye watu kidogo wameenda kinyume ama wanachanganyikiwa, ama wewe mtazamaji unachanganyikiwa, maana tunabatizwa katika jina la Yesu Kristo. Tukiwa katika hiyo 19, Matendo ya Mitume 19, tukiwa hapo Paulo akawabatiza kwa jina la Yesu. Hiyo wanafunzi 12 ilikuwa ni wanafunzi wa Yohana. Akawabatiza tena katika jina la Yesu Kristo. Na walipotoka kwa maji, walipotoka kwa ile maji, akawawekelea mikono yao juu, wakajawa na Roho Mtakatifu. Hii Roho Mtakatifu ambaye Paulo alipowekewa mikono juu ni roho ambaye iliwashukia wakati Yesu alisema ya kwamba msitoke katika Jerusalem mpaka yule Roho msaidizi atakapokuja. Sasa Paulo alipokuwa anawabatiza na wao kuingia katika na wao wakaingiwa Roho Mtakatifu baada ya mikono ya Paulo kuwekwa juu. Kwa sababu kwa nini Roho Mtakatifu alikuja? Ni kwa sababu walibatizwa katika jina la Yesu Kristo. Sasa ile ahadi ambayo Yesu alisema msitoke Jerusalem mkahubiri mpaka aingie. Sasa ile ahadi wakaipokea kwa sababu wamebatizwa katika jina la Yesu Kristo. Nitafundisha tena kwa sehemu ya pili, mtazamaji, alafu ndio uelewe majina matatu, jina la Yesu na hiyo jina la tatu, jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sehemu ya pili nitafundisha hiyo na jina la Yesu. Kwa nini Yesu alisema muwabatize kwa jina matatu, jina la Baba Na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Lakini baada ya wale mitume waliachwa na Yesu ama wanafunzi, Roho ilipokuja hawakubatiza kwa majina matatu. Hawakubatiza kwa jina la Baba, hawakubatiza kwa jina la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wakabatiza kwa jina la Yesu Kristo peke yake. Alafu ishara ilianza kufuatana na wao. Ishara ya kwanza ni watu kujawa na Roho Mtakatifu. Mungu akubariki sana. Tukutane kwa mafundisho ya sehemu ya pili. Bwana akubariki sana.